Soko la Kariakoo ni kitovu cha biashara. Soko hili huwakutanisha wafanyabiashara mbalimbali kutoka Afrika Mashariki na Kati na nchi nyingine za Afrika hutumia soko hili kuja kununua bidhaa mbalimbali. Licha ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kuwataka wafanyabiashara kufungua biashara zao, lakini bado baadhi ya wafanyabiashara wamegomea kufungua maduka yao. Hatimaye Mlimani TV imekutana na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, Profesa Omar Mbula, kwa lengo la kulimulika sakata hilo kati ya wafanyabiashara wa Kariakoo na TRA.
Uhusiano kati ya TRA na wafanyabiashara imefikia hatua hii ambayo kwa kweli kihistoria ni hatua tofauti sana na hatua nyingine za nyuma zilizowahi kutokea. Kumekuwa na mabaraza mbalimbali, kumekuwa na njia mbalimbali za majadiliano ambayo yalipaswa kutufikisha sisi kwenye hatua ya kufanya maamuzi kabla hatua ya kusimamisha kabisa shughuli za kibiashara katika eneo hilo kutokea. Kwa hiyo kinachojitokeza hapa ni kwamba kwa kuwa sasa hii ni siku ya pili na kwa siku mbili kwa kweli kwa eneo la Kariakoo ambalo limekuwa kitovu cha biashara, kwa kweli kitovu kikubwa sana kwa Afrika Mashariki. Kumbuka nchi mbalimbali zinakuja kufanya biashara pale, lakini pia Watanzania wengi wanafanya biashara pale. Madhara tu yanayotokana na kutofanya biashara kwa siku hizi mbili ni makubwa sana. Na haya kwa kweli madhara yake ni makubwa, kwa maana ya kwamba hata wale wanaohusika, unajua mwisho wa siku mlaji wa mwisho ndiye anayeumia. Kama kuna gharama zozote zilizotokana na kucheleweshwa katika nchi zote hizi za Malawi, Msumbiji, sijui Zambia na kadhalika, ambazo huaga wanakuja kununua bidhaa huku, manake ni kwamba tafsiri yake hiyo itakuwa ni kwamba gharama zote hizi zitahamishiwa kwa mlaji wa mwisho. Nina imani kikao cha kesho cha Waziri Mkuu na wadau mbalimbali, na kwa bahati nzuri wataitwa wote wahusika, kinaweza kutuletea manufaa bora zaidi kuliko yale ya jana.
Kwa upande mwingine, Profesa Omar Mbula amesema kupitia sakata la Kariakoo, baadhi ya mataifa ambayo wafanyabiashara wao walitumia soko hilo la Kariakoo wataiongelea vibaya Tanzania.
Kwamba tafsiri ya nini kinachotokea hapa inachukuliwa na wenzetu kutoka nchi za nje na wakaitafsiri kwa namna walivyoona. Na kwa bahati mbaya sana tunaambiwa pia kwamba namna baadhi ya mambo yaliyokuwa yakijitokeza yalikuwa yanagusa wao moja kwa moja. Hii kwa kweli sio kitu cha kukaribisha hata kidogo. Kwa maana ya kwamba siku nyingi mbele zijazo tutashuhudia mazingira ambapo watu pengine mmoja mmoja ama hata yakifanikiwa kwa kiasi kikubwa, mataifa mbalimbali yanaweza kaiongelea Tanzania tofauti kupitia sakata hili la Kariakoo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kweli, na kwa kweli haya ndio maoni yangu, kwamba serikali ifanyie hili swala haraka, na kwa kweli tutafute namna bora ya kuonyesha kama mambo haya hayatatokea tena.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa anatarajia kesho kukutana na mawaziri akiwepo Waziri wa Fedha, TRA pamoja na wafanyabiashara kwa lengo la kuondoa tofauti zilizopo za kodi baina ya wafanyabiashara na TRA. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.